Kipindi cha darasa la mziki. Kama kawaida, tunaanza na maombi. Karibu kwenye maombi, afu tuendelee na kipindi cha maombi.
Tuombe. Asante Mungu kwa ulinzi wako uliotenda mpaka mchana asubuhi ya leo. Naomba ukawe nasi ukatulinde tunapoenda chetu cha muziki. Naomba ukawe nasi ukatulinda ukatuongoza. Naomba ukawe nasi ukatusaidie ukatupe maarifa mazuri. Naomba ukamwendeshe anaenda kunifunza nikaelewe vizuri zaidi. Naomba ukawe nasi tukafanye sawa sawa na mapenzi yako. Na kuahidi tunaenda kufanya vizuri. Naamini kwamba utaenda kutushindia siku inayofuata hata kwenye mashindano. Katika jina la Yesu.
Amen. Tumeanza kipindi cha kujifunza muziki na huyu ni mwanamuziki. Sasa tunataka ajue kabisa muziki, kusoma na kuandika, na ni mtunzi. Kwa hiyo akijua muziki ataweza kuandika na kutunga na hata kufundisha. Tumeanza juzi kipindi cha kujifunza muziki hapa, na nakumbuka Yusufu tulianzia kwenye masuala ya kueleza muziki ni nini, kwanza kuutambua muziki ni nini. After hapo nikakwambia tutaendelea na masuala ya ngazi, tukasoma na masuala ya ngazi. Ngazi ni muhimu sana katika kujifunza muziki, kujua muziki. After hapo leo tutaendelea na majina ya noti, thamani na muda wa kuziimba. Kabla tujaendelea, tujikumbushe kuimba kidogo ngazi, alafu tutaendelea na kujua thamani na ni thamani za hizi noti na muda wa kuziimba. Okay. Ngazi ni hii: do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Ti, la, so, fa, mi, re, do. Sasa katika ngazi hii hapa, kwenye ngazi hii hapa kuna nusu noti, kuna ngazi fupi, yani nusu noti. Hii kutoka hapa do hadi re ni ngazi ndefu, na kutoka mi hadi fa, hii hapa mi hadi fa ni nusu noti, ni nusu ngazi. Hii hapa so hadi la ni ngazi kubwa, ni ngazi kubwa. Hii hapa ni nusu ngazi. Kwa hiyo ti, do, mi, fa zinakaribiana, lakini do re ni ngazi kamili, ngazi kamili, lakini hizi ni nusu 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 ngazi. Kwa hiyo kutaka kujua mziki ni lazima ujue ngazi, yani ule mlio. Mfano ukiimba mbele ninaendelea au Yesu ni rafiki yetu, mfano nasema so so la so mi re do la so do mi do so mi re. Hiyo ngazi sio imenikaa kichwani, hii hapa ndio maana naweza kuimba hivyo. Sasa hebu tujikumbushe do, twende do re mi fa so la ti do ti la so fa mi re do.
Do, do,
Tena do re mi fa so la ti do ti la so fa mi re do.
la, so, fa, re, do.
Safi. Imba mwenyewe.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, ti, la, so, fa, mi, re, do.
Safi. Sasa hii ngazi ikikukaa kichwani, nyimbo zote zinazoimbwa zipo hapa, yaani zote zinazoimbwa zipo hapa. Kinachofanyika hapa zinachanganywa tu. Mfano nikiimba so, unaona mfano wimbo Yesu ni rafiki yetu, so so la so mi re do do, kuna la ya chini hapa, kuna noti unaweza do ti la, unaona mfano so so la so mi re do la, unaona ni wimbo nimeupata hapa hapa. Kwa hiyo ngazi ni muhimu katika kushika, kuiweka kichwani. Kwa hiyo unaweza ukaimba wimbo wowote. Okay, hii tulikuwa tunarudia yale mafundisho ya nyuma. Sasa leo tunaenda kuangalia majina ya noti, thamani Na muda wa kuziimba. Umeelewa? Hii ikiandikwa hivi afu kaandikwa hii, hii inaitwa ni noti kuu.
Kuu.
Sawa?
Ndio.
Noti kuu. Afu ikiandikwa hivi, hii ni noti kuu, hii ni noti nzima.
Nzima.
Afu ikiandikwa hivi, hii ni noti gani? Nusu. Nusu anaingia kwa huyu, nusu ya huyu hapa. Na nikiandika hivi ambapo ndani unajaza hivi, hii ni noti gani?
Noti robo.
Robo. Robo, yani ni robo, robo hii kwa hii nzima inaingia mara ngapi?
Kwanza.
Mara nne. Kija kuandika hivi, ina bendera nyuma hivi, hii tunaita nini?
Kinane.
Kinane. Ambacho kinane kwa hapa kinaingia mara ngapi? Mara nane. Hiki hapa inaitwa nini?
Nusu kinane.
Nusu kinane, ambako hiki hapa kwa hapa kinaingia mara ngapi? 8 ongeza 8 ni ngapi?
Mara 16.
16, kinaingia 16. Kwa hiyo huyu anaingia mara mbili hapa, huyu anaingia mara nne hapa, huyu anaingia mara ngapi?
4. 8.
Huyu anaingia mara ngapi?
16.
16. Kwa hiyo haya ni majina ya noti ambayo yana nini? Anasema majina ya noti, thamani na muda wa kuziimba. Mfano hapa tunasema ni mapigo 8. Hapa nasema ni mapigo mangapi?
4.
4. Hapa ni mapigo mangapi?
2.
2. Hapa ni mapigo mangapi?
1.
1. Hapa
Nusu.
inakuwa ni nusu,
Half, moja chini ya mbili.
na hapa
Robo.
chini ya 3. Kwa hiyo hii hapa tumejifunza do re mi fa sol la ti do. Sasa do re mi fa sol la ti do yani utaimbaje? Mfano ukisema so so la so, unaona kuna sehemu nimekimbia, kuna sehemu nilikuwa natembea. Kwa hiyo unaweza kukuta ile mfano so so la so mi re do la, kuna sehemu nilikuwa navuta. Sasa hapa mfano nikaimba wimbo nikasema hivi, mfano nikasema nikaimba do la so, nikaandika noti hivi moja, nikaandika hivi, nikaandika hivi do so mi. So unaona? Umenielewa?
Ndio.
Na maana hii hapa tunavuta mara ngapi? Mara ngapi?
Mara nne.
Mara nne. Ina maana nitaimba do so mi. Umeelewa? Hata nikiandika sasa kama wimbo naandika labda nikaandika hapa, nikaandika wewe tu, wewe tu. Umenielewa?
Ndio.
Hapa tumeshapata wimbo.
Ndio.
Kwa hiyo hii hapa inatusaidia kujua noti hii utaimba kwa muda upi na wakati upi. Umeelewa? Ndio maana nasema majina ya noti, thamani na muda wa kuziimba. Umeelewa? Una swali hapo? Hamna kweli swali?
Ndio.
Hakuna swali.
Ndio.
Sasa mimi nakuuliza swali. Tumesema tumezitaja hizi hapa nani aina za mapigo. Mfano nikakwambia hivi, hii hapa ongeza labda hii hapa afu toa hii hapa ambayo haijajazwa. Sasa na ngapi?
Nina mapigo manne.
Ndio.
Kwa hiyo tunachukua hapa 4 jumlisha hii ni kama moja ambayo hapa tumeonyesha mapigo yake ni moja, unajumlisha moja. Cha kwanza unajumlisha kwanza hizi hapa, unapata 5. Alafu unakuja na hii hapa unagawanya hii hapa ambayo mapigo yake ni 2. Ukigawanya hapo unapata 3, ambayo ukiandika kihivi unaandika hivi dote hapa.
Kwamba hapo ulijumlisha ukapata ngapi?
Nipata 5.
Ulipata 5. Afu ulipata 5 sio?
Ndio.
5 ukafanyaje?
Nikagawanya kwa 2 ambayo hii hapa mapigo yake ni 2. Kwa hiyo 2 ukigawanya 5 ukigawanya 2 unapata 3. Kwa hiyo tunaichukua hii ambayo ina mapigo mawili ambayo Ukichukua hii yenye mapigo mawili, afu ukaongeza kwa mfano ukaweka hii doti kwenye mziki, kuna kuwaga na hii doti. Hii doti ni kama thamani ya hii hapa. Nusu ya hii ambayo ni hii hapa mbili, thamani yake unachukua ukigawanya unapata moja, ukigawanya hii hapa.
Sasa hii hapa, ngoja kwanza, ulikuwa unaenda vizuri. Sasa toa ilikuwa hivi, alafu toa hii hapa.
Ndio.
Ni sawa na kusema 4 ongeza 1 sawa sawa na ngapi?
1,
Na 5.
5,
Na 5 hii hapa. Alafu hii ni ngapi?
2.
Hii ni ngapi? Ni 2. Kwa hiyo 2 toa 5 ni ngapi? 2 toa 5 ni ngapi?
Haiwezekani.
2 au kitano toa tatu, toa 5 toa 3
Haiwezekani. 5 toa 2.
toa 2, 5 toa 2 3, ambao sasa ni ngapi?
Toa 2 unapata 3.
Ni 3. Jibu inakuwa ni 3. Umeelewa? Ulipatia, lakini njia rahisi ilikuwa wewe. Umenielewa hapo?
Ndio.
Safi. Sasa nikupe lingine swali hapa. Mfano tukasema hii hapa ni nini? Ni robo, sio ni robo?
Ndio.
Robo tukasema tunaongeza na kinane. Tunapata ngapi?
Hii robo ni kama moja. Alafu unaongeza kinane ambacho hapa tumeambiwa kina mapigo mangapi? Nusu. Ambayo ni nusu yake ni moja chini ya ngapi? Ya mbili. Hapa ukiongeza ni sawasawa, yani ukitoa hii hapa hii jumlisha, alafu ukasogeza hii hapo unapata moja na nusu, moja na nusu.
Kwa jibu ni 1.5.
Ndio.
Safi. Nadhani hapo umenielewa.
Ndio.
Haya, kaa hapa. Hapa hii tulisema ni mapigo mangapi hii?
Manne.
4. Ukiona kuna kinukta kipo hapa. Hii nukta, thamani ya nukta ni nusu ya noti hii hapa. Umenielewa?
Ndio.
Ina maana huyu sio ni 4.
Ndio.
Huyu hapa atakuwa 2.
Mbili.
Nusu ya huyu ni ngapi?
Mbili.
Ni 2. Kwa hiyo ukishaona pigo limekaa hivi afu ina nukta, ina maana hii ni unaimba unavuta mapigo mangapi? 6. Lakini hapo hapo unaweza ukakuta kuna nukta nyingine imekaa hapa. Unaona? Nijibie swali hili hapa.
Hii ni kama mbili. Hii ni kama mbili. Hii umeifuta.
Ni nukta.
Hii ni kama mbili. Alafu thamani ya hii hapa inakuwa ni moja. Ukijumlisha unapata tatu. Hiyo inakuwa ni tatu. Gawanya, hii ina pigo moja. Unatoa moja. Inakuwa mbili.
Kwa jibu ni 2.
Ndio.
Safi, umenielewa. Sawa. Okay, hapa nadhani tumeelewana, sio?
Ndio.
Tumeelewana. Re, piga makofi, twende. Do, twende. Anza moja, twende. Do, re, mi, do, re. Imba ngazi, twende. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Mapigo mangapi hayo? Mawili. Haya, tukikoroga koroga hapa inakuwa ni ngapi hiyo?
Pigo manne.
Tukikoroga hapa inakuwa ni crochet.
Moja.
Moja. Inakuwa ni moja. Imepanda juu hivi. Atwende hiyo hiyo. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Umeona?
Ndio.
Haya, tukiweka kibendera inakuwa ni mapigo mangapi?
Mapigo moja chini ya mbili.
Inakuwa ni kinane. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Twende. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do.
Do re mi fa
Tena. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do.
do re mi fa sol la do re mi
Tena. Do, re, hapa. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Inagonga gonga twende. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do.
do re mi fa
Tena. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do.
do re mi fa sol
Akati ile moja ilikuwa do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Lakini do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Twende.
Do re mi fa sol la ti do.
Bongo Trendy TV.